Lizi. Oya we ni nani na hapo unafanya nini?
Wewe ndo nikuulize, we ni nani na umeingiaje ndani bila hodi?
Huyo itakuwa ndo mme wake huyo. Maana nimempiga jamaa mkwala, jamaa kavimba, ana ujasiri sana. Hapa nifanye mchakato wa kuondoka taratibu. Huyu ni mme wake huyu bila shaka.
Huyu jamaa ndo mume wake ni? Mbona anajaribu kumtisha naye kama vile amekaza. Hapa niamke tu taratibu niondoke.
God have mercy upon us.
Wewe unakimbia nini?
Mimi sinajua wewe ni mke wako ndo maana nakimbia na kukimbia wewe.
Ish. Mimi mwenyewe najua yule ni mke wako ndo maana nakukimbia wewe.
Ish. Kwa kumbe naona unajua pale ni mke wangu?
Wewe ni mke wako kwa sababu unajua pale nimekutisha. Nikaona na wewe umekoroma nikajua leo nimeingia cha kike ndio maana nikakimbia.
Mimi mwenyewe pale uliponikazia nikaogopa roho ndo maana nikajua huyu dogo mke wake huyu. Kumbe na wewe sio mke wako yule.
Ah, ya Mungu. Sio mkeo.
Sio mke wako yule.
Sasa mbona hajatuambia? Ah, wasema mpumbavu unakimbia.
Ah, walai sikuzidi wewe mwanangu. Yaani oh akisungura.
Oya, vipi ndugu yangu?
Oh, kama kawaida.
Kama kawaida fresh.
Shwari.
Ah, wewe mwanangu umeamua kuacha hadi ndala.
32 huyu.
Au ndo hii ndo maana yake ile utaacha ndala huku usidi.
Eh.
Kwa mwanangu unakimbia. Kwa yule sio mke wako ukweli.
Acha Mungu sikufikie wewe. Mimi mwenyewe nilijua pale ni mke wako una mikwala wewe.
Wewe ndo na mikwala hawa ndugu yangu sema wanawake. Kwa hiyo tunafanyaje? Tutendee sawa basi turudi tu ndani yote hapo.
Sema yule mjinga anapenda vilasa au yule ni Mjamaika.
Twende sawa basi ndani kwa mke wetu.